Katika sehemu nyingine, sehemu ya pili. Nilikwisha elekeza sehemu ya kwanza kwa yule ambaye hajawahi kufungua akaunti kwa ajili ya kupata TIN number na kwa yule ambaye tayari amekwisha fungua nini akaunti kwa ajili ya TIN number kwa njia ya mtandao. Ukisha kuwa tayari umefungua akaunti yako, una TIN pamoja na password yako, basi moja kwa moja mpenzi mtazamaji, utakwenda mpaka kwenye browser yako pendwa na utaenda utaandika kama kawaida taxpayer portal. Baada ya hapo utasubiri kwa muda mpaka mtandao utakapokupeleka moja kwa moja mpaka kwenye website husika. Kwa kuwa tayari tuna akaunti ambayo tumesha create ya TRA, basi moja kwa moja nitaenda kwenye home page na badala ya hapo nitaenda mpaka sehemu hii ya login ili uweze kuona jinsi gani utakwenda kupata TIN namba yako. Badala ya hapo utaandika password. Ukishaandika password uta login. Basi mpenzi msomaji na mtazamaji wetu, kama hivyo tunavyoenda, unasubiria subiria mtandao wako, na badala ya hapo utakuwa tayari umekwisha ingia kwenye akaunti yako kwa kutumia username na password yako. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba lengo la hapa ni kupata TIN number njia ya mtandao. Basi hauna cha kupoteza, moja kwa moja utascroll mpaka chini kama ninavyofanya mimi, utascroll mpaka chini, na baada ya hapo utakwenda katika hii sehemu ya iliyoandikwa apply for entity TIN, utagusa, utasubiri kwa muda. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo tayari imekwisha funguka mpenzi mtazamaji. Imekwisha funguka, na hapa kwa sababu tayari hii akaunti ilikwisha tumika kufungua au kujipatia TIN number, hapa tutakuwa tena na uwezo wa kuweza kupata TIN number nyingine, ila kwa yule ambaye hajawahi kufungua au hajawahi kupata hiyo TIN number kwa njia ya mtandao, basi moja kwa moja kwa kutumia hii hatua ambayo nimekuelekeza mpaka hapa tulipofika, utakuta sehemu ambayo inakutaka udownload certificate ambayo ni TIN number yako, basi utaenda ku click hiyo sehemu na moja kwa moja utakuwa umekwisha download TIN number yako. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kutumia muda wako kuweza kufuatilia video yetu. Naamini kuna vitu vingi utaweza kujifunza, na kwa habari na ujuzi tofauti tofauti, basi usisite kutembelea peji yetu pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Asante.